Yesu tunakuabudu. Oh Baba, leo tunakuabudu. Budu Mungu wetu tunakuabudu. Damu ya Yesu Mwokozi inanena mema.
Inanena mema.
Hiyo hiyo damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu Mkombozi inanena mema.
Inanena mema.
Hiyo hiyo damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu hiyo damu ya Yesu,
Inanena inanena mema.
hiyo damu inanena, damu inatufungua,
Inatufungua.
Damu inatufungua.
Tufungua.
Hiyo damu inatufungua, damu inatusafisha.
Inatusafisha.
Oh, damu inatusafisha. Hiyo damu inatutakasa. Leo inatutakasa. Damu ya Yesu Mwokozi hiyo damu inatutakasa. Sema Mungu Baba, asante kwa jioni ya leo ambayo imependeza mbele zako, umeniwezesha kuwepo tena kwenye viwanja hivi.
Kwa jioni ya leo ambayo imependeza Umeniwezesha kuwepo katika viwanja hivi.
Ninajiungamanisha majira haya kupitia damu ya Yesu Kristo katika madhabahu yake takatifu aliyoijenga kwa uhai wa nafsi yake.
Ninajiunganisha majira haya kupitia damu ya Yesu katika madhabahu yake Aliyoijenga kwa uhai wa nafsi yake.
Eneo hili nalitakasa, ardhi niliyoikanyaga naitakasa, anga nalitakasa, mwili wangu utakase, unioshe kwa damu yako iliyomwagika, e Yesu, unilizie na kunikubali sasa, unilizie anga hili na ardhi hii kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi.
Eneo hili nalitakasa, ardhi niliyoikanyaga naitakasa, anga nalitakasa, mwili wangu utakase, unioshe kwa damu iliyomwagika, ee Yesu, unilizie na kunikubali, unilizie anga hili na ardhi kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako sasa hapo ulipo. Mungu uliye hai, asante Bwana Mungu mwenye nguvu na mamlaka, wewe ni mwaminifu wa haki na kweli kabisa. Mungu niko ambaye niko, uliyekuweko, uliyeko na utakayeendelea kuweko milele. Ninakutukuza e Bwana, nikilinua jina lako kwa ajili ya uongozi wote wa kijiji cha eneo hili, wa serikali za mitaa, kwa ajili ya viongozi wote wa serikali za kata, tarafa, pamoja uongozi wa wilaya na mkoa mzima wa Mwanza. Ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema asante hata kwa ajili ya rais wetu pamoja na baraza la mawaziri alionalo na serikali anayoiongoza. Mungu wetu na Baba yetu, tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, nasi tunaomba Mungu ukapate kutulizia na taifa letu kalilizia, na nguvu yako na ulinzi wako ukae pamoja nasi sasa, utisho wako Bwana ukae pamoja nasi sasa. Na ninapokwenda kusema sisemi na walio kwenye kiwanja hiki tu, ninasema na kila anayesikia sauti hii, awe nyumbani, awe njiani, awe barabarani, kokote anakoisikia sauti hii, sauti hii Bwana ikapate kumfikia, na huko huko aliko Mungu ukapate kumgusa kwa namna ya tofauti kabisa kwa mguso wako na kumweka huru. E Bwana, saa hii ninaiondosha kabisa majini ya kila namna, mapepo ya kila namna, uchawi wa kila namna, uwe wa maneno, wa kunuiziwa, uwe wa kurushiwa, kutupiwa, wa kutamkiwa kwenye upepo au kwenye hali ya hewa, uwe wa kutamkiwa kwenye vimbunga au kwenye mavumbi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninayakata mawasiliano yote ya kichawi yaliyoungamanishwa katika upepo, katika ardhi, katika udongo, katika mavumbi na kwenye mchanga wa nchi, ya kwenye moyo wa nchi, Kila maagano yaliyofanyika ya kafara za wanadamu, ya kafara za damu za watu, ya kafara za damu za ng'ombe, ya kafara ya damu za mbuzi, damu za kondoo, ya kafara za damu za kuku na kila aina ya wanyama na ndege. Mungu uliye hai, ile damu ya msalaba iliyomwagika ya mwana kondoo Yesu Kristo ndio ninayoitumia sasa kunyamazisha kila sauti inayosikika katika ulimwengu wa roho, ili kuzuia mkutano, ili kuwafunga watu wasifike, ili kuwazuia wasisikie, ili kuzuia wasipone, ili kuzuia wasifanikiwe, ili kuzuia wasifunguliwe. Ile nguvu ya damu ya Yesu Kristo inayonena mema sawa na Ibrania 12 fungu la 24 ndio naiachilia kupitia neno lako e Bwana. Hiyo damu ikatakase kupitia mavumbi ya ardhi maeneo haya, ndivyo connection ikatembea katika mchanga na katika eneo zima la eneo hili kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mikataba na maagano yaliyofanyika usiku wa manane kwa siri kabisa, kwa namna yoyote yakatike kuanzia sasa kupitia damu ya mchumba wa agano jipya Yesu Kristo. Uwepo wako na nguvu zako zitawale sasa, ukatuhudumie kwa namna ya tofauti ee Bwana, ambaye hatujawahi kuona. Roho yako Mtakatifu akatuvuvie nguvu zako. Kila roho ya uzito ninaing'oa na kuihamisha na kuiambia hapa sio mahali pake. Tangu sasa ifungashe virago na kuondoka kabisa katikati ya kusanyiko hili. Wewe ni Mungu uliye katikati ya watu wako, jitukuze sasa, mfalme wa wafalme, ukisema na kufungua watu wako ambao maisha yao shetani ameyapindisha kabisa. Wako wengine wamekuja maisha yao yamepiga kona, wako wengine wamekuja maisha yao yamepinda, wako wengine wamekuja maisha yao yamekuwa ya kilio na machozi, wakipata fedha zinaondoka, maisha yao yamekuwa matatizo kabisa. Pengine ni vifungo vya asili ya wazazi wao, vya asili ya familia zao, vya asili ya mababu na mabibi waliotangulia, pengine ni mikataba ya familia zao, ewe Bwana, iliyowekwa na babu wa kwanza katika ukoo, iliyowekwa na babu wa pili katika ukoo, iliyowekwa na babu katika kizazi cha tatu kwenye ukoo wao, kule walikotokea na kabila lao na ndugu na jamaa zao. Nguvu yako ya tofauti ikapenyeza kupitia upepo. Ninakutamkia upepo, nisaidie kabisa, maana imeandikwa kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Leo ninakutumia upepo katika ulimwengu wa roho, isafirishe sauti ikamkute yeyote, awe ni nyumbani, awe ni sokoni, awe ni kwenye gari, awe anatembea kwa mguu, ukakutane naye na ukaongee naye, ukaseme naye habari za mambo makuu ya Mungu. Kama ndani yake iko shida, hiyo shida ikaondoke kabisa, naye akafunguliwe, ili akaje kumtukuza Bwana kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Heshima, sifa na utukufu mbele zako, ile jeshi la malaika wa kimbingu wanaotenda kazi pamoja na wateule pamoja na watakatifu wako. Saa hii wachukue nafasi sasa, e Bwana, kwa ajili ya kuwahudumia watu wako walioko mahali hapa na nyumbani, kwa ajili ya kuwarejesha kwa haraka na kuwafungua kabisa kwa wepesi kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Heshima, sifa na utukufu zako Bwana. Asante maana Mungu unaenda kutenda, na Roho yako Mtakatifu atungamanishe na ile madhabahu yako takatifu ya kimbingu, kututoa kwenye kila madhabahu za waliokufa, kututoa kwenye kila madhabahu za wazee, kututoa kwenye kila madhabahu za waganga wa kienyeji, kututoa kwenye kila madhabahu za wachawi, madhabahu za asili ya mji, madhabahu za nchi, madhabahu za kila namna, kwenye makaburi na mashimo na mapango ambako nafsi zetu zimewekwa na uhiari wetu umewekwa na maisha yetu yamefungiwa kule. Wewe ni Mungu, asante kwa sababu unafanya jambo jipya kuanzia sasa kupitia jina lako Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, na kwa damu mbichi ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti, kila mwenye uhai aseme amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu sasa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukaketi sasa, mtu wa Mungu, kwenye kiti chako cha utumishi. Nikakwambia jana tuliona habari ya jinsi roho inavyoweza kuhamishwa ndani ya mtu na ikaenda ikafanya kazi na maisha ya mtu yakaweza kuharibika kabisa. Lakini nikasema leo tutajifunza tena kitu kingine kuhusu maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo, iwe katika mikono yako au katika kiungo chako, maana tuna mafunzo mengi, tuna masomo mengi tuliyo nayo kuhusu maisha ya kila kiungo kilicho kwenye mwili wa mwanadamu. Tunayo mambo mengi sana ambayo kila chenye tukikigusa na tukasema tuombe hapa na kila mtu moja moja, unaweza ukashangaa ukaona vitu vya ajabu sana vikitokea ndani yako, hata kama umeombewa kwa namna gani. Yawezekana umeombewa sana, mimi sijui. Umetembea kwa wachungaji wenye upako mwingi sana kuliko mimi, sijui. Umetembea kwenye makanisa makubwa sana kuliko pengine hata hapa tulipo, sijui kabisa. Ninachojua kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, Bwana wangu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni wewe tu tayarisha moyo wako ili Bwana akupe kile kilicho cha kwako kidake kabisa, kisicho cha kwako kiache kipite. Kilicho cha kwako mwambie Bwana hiki ni cha kwangu, mimi natembea nacho. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Mwambie hiki ni cha kwangu mimi, nakichukua natembea nacho na kikabadilishe maisha yangu, na maisha yangu yasibaki kama nilivyokuwa. Tunachotamani ni kwamba tunapokwenda kumaliza mwaka, umalize mwaka kwa furaha yako kabisa. Jana tuliona kwamba kuna watu waliimba wimbo mpya, na wewe tunatamani ukamalize mwaka na kuanza mwaka ukiimba wimbo mpya kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uchumba wako, kwa ajili ya biashara zako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako, lakini adui anakiwinda ili akapate kukinyonga, alafu ubaki kuwa wa kawaida tu. Mimi ninaamini kwamba kwa vile Bwana ametupa neema hii na nafasi hii ya kukanyaga hapa, kuna jambo Mungu atakwenda kukutendea la tofauti kabisa, na unapokwenda kumaliza mwaka huu utaumaliza salama kabisa, na mema ya Bwana yataonekana kwako kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa leo nataka tujifunze kuanzia kile kitabu cha Mambo ya Nyakati. Hapo ndipo tutakapojifunza habari fulani fulani ambazo Bwana anahitaji kusema na sisi kwa namna ya tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia kwamba tuliweza kujifunza habari ya biashara ya miili na roho za wanadamu. Tukasema kwamba kuna wafanyabiashara katika masoko ya kipepo, katika mabenki ya kipepo. Yapo mabenki ya kipepo kabisa, kwa sababu hii nimewahi kukutana nayo mahali fulani. Wakati nimeingia kuomba ndipo nikakuta vitu vya ajabu sana. Yako mabenki kabisa ya kipepo. Kama unavyoona benki hivi ndivyo zilivyo na benki zipo. Kama unavyoona kuna mtu ameenda sokoni, ameenda kufanya biashara, yako masoko kabisa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa biashara zako haziuziki, lakini kuna watu ambao wamekufanyia biashara. Lakini naamini kwa sababu Mungu aliye hai ametuwezesha kutupa siri hizi na kutufunulia habari hizi. Wewe kazi yako andika, alafu mengine uyatie kwenye kibao cha moyo wako, yatakusaidia hata baada ya mkutano huu tulio nao. Tunao mkutano tumeuanza jana na tutakwenda nao mpaka tarehe 25. Wewe usiache. Ukimwambia jirani yako pia mkaribishe, mwambie karibu mahali pale Hope Chapel, tuko eneo lile, kuna mkutano na kuna kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iwe ni shida chronic imeshindikana, wewe njoo naye tu, njoo naye. Bwana Yesu ninaamini atakwenda kumfanyia jambo jema kabisa na jepesi katika maisha yake. Yale ambayo yamefika wakati ukaona kwamba yameshindikana kwa wanadamu, nikwambie kwamba hayo ndiyo Yesu anaanza nayo. Yale ambayo yamewashinda wanadamu, madaktari ikafika wakati wakakuna vichwa, Yesu Kristo anaanza na mambo kama hayo tena kabisa, wala si jambo gumu la kumshinda Bwana Yesu, yote ni mepesi kwake. Haleluya, haleluya. Iwe kansa, tumekutana wenye kansa, wengine wametamani kukatwa miguu, lakini ikafika wakati Bwana akawaponya, leo wana miguu yao. Hiyo wenye HIV ndio sisi tumekutana nao wengi wengi. Hii sio simulizi tu kwamba ni wengi tumekutana nao. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni ambaye ameweza kuwatendea mambo makuu wale, na wewe njoo, hata kama mwingine anakuambia ukimwi hauwezi kuponyeka, njoo naye, alafu yeye mwenyewe ndiye akupeleke kwenda kushuhudia majibu yako. Daktari hapo kuuliza nani tumpe majibu, mwambie huyu niliyekuja naye ndio mpe majibu kwanza kabla ya mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo inawezekana hatumletei Bwana Yesu homa, kikohozi, malaria. Tunataka tunapokwenda kumalizia mwaka tushughulike na mambo chronic, yale magumu ambayo yameshindikana kabisa. Imefika wakati mtu amechoka akakata tamaa. Hayo ndio tunataka tushughulike nayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wewe kama uko kule nyumbani umekuwa ni mtu mwenye kula dozi, hatukatai kabisa, ni utaratibu upo. Wewe njoo, tutaomba na tutamsihi Bwana wa rehema, maana yeye ni Mungu anayefanya mambo. Shida kubwa tu ni kwamba ukikubali kutubu ukaondosha dhambi zako, Bwana anaponya. Sawa sawa na Zaburi ya 103 ukisoma la 3 anasema kwamba kusamea makosa yako yote na kuponya magonjwa yako. Kumbe kazi ya kwanza, Mungu akishasamea makosa ya mtu, kinachofuata ugonjwa uweze ukakaa ndani ya mtu, utaondoka wenyewe. Maana dhambi ndio inayovuta dhambi, ni connection kati ya magonjwa na uharibifu kabisa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo cha msingi ni wewe tu kukubali kwamba Yesu ni Mwokozi. Usikatae, wewe kubali Yesu ni Mwokozi. Ukikubali ukaamini kwamba Yesu ni Mwokozi, na kuambia kabisa atayatengeneza maisha yako, wala hayatabaki kuwa kama jinsi yalivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jana nikakwambia kwamba kila mtumishi wa Mungu unayemuona, hata mchungaji wako naye kanisani, usimdharau, usimdharau kabisa. Naye ana upako, maana amekulea mpaka amekufikisha hapo ulipo. Pengine ulienda mahali pale Huna kabisa umeanzia wapi, huna mbele wala nyuma, lakini kwa hekima yake na busara zake alikubeba yule mchungaji, akafunga kwa ajili yako, akaomba kwa ajili yako, akaacha hata shughuli zake, akaanza kukushughulikia wewe mpaka umefikia kiwango ulichopo. Kwa hiyo usije ukawa huyu mchungaji wangu mimi ninaona hana upako. Hapana, mheshimu mtu wa Mungu, maana Mungu anaheshimu mafuta yaliyo ndani yake. Haleluya. Na nikakwambia sijaja kuhubiri dini, ila vita nilionayo mimi, nina vita na mashetani na majini na wafuga majini na wafuga mapepo na wachawi na waganga wa kienyeji, maana hawa ndio wamekuwa source ya kuharibu maisha ya wanadamu. Sina shida na dini yako, maana dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa wewe bado kama uko kwenye mpango wa kumtafuta Mungu, endelea kabisa kumtafuta Mungu. Na kila mwanadamu ana dini. Ukimwona mwingine anaabudu kwenye dini yake, ukimwona mwingine anaabudu chini ya mti, ni dini yake, ni imani yake. Kwa hiyo usikashifu dini ya mtu mwingine, maadamu anapata majibu pale, basi wewe muone, muombe tu. Iko siku Mungu atampa kuijua kweli na mahali pa kweli pa kuabudu ni wapi, ambako Yesu Kristo alikufa akatoa uhai wake kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo usidharau dini ya mtu, usidharau kabisa, wala kanisa la mtu, wala dhehebu la mtu. Kwa hiyo ninachokushauri, iheshimu dini ya mtu, iheshimu kabisa kanisa la mtu, mheshimu kila mchungaji unayemuona. Hata kama mchungaji wako anaweza akasema ziwa kauka likakauka, usiwadharau wachungaji wengine, maana sisi wachungaji ni wachungaji wa watu. Iko siku yatakushinda kule, utakimbilia kwangu, utakwenda kwa mwingine. Yule uliokuwa unamdharau, pengine wakati huo Mungu atakuwa amempa kitu cha kukusaidia wewe kwa wakati ule. Sasa kama mwanzoni ulimdharau, maana yake hali yako ya kiroho haikuwa sawasawa na yeye, huwezi ukapokea chochote kutoka kwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo waheshimu sana watumishi wa Mungu, hata angekuwa ni mdogo kiasi gani, maadamu ni baba yako wa kiroho, ndiye anashughulika na kila shida iliyo ndani yako ya kiroho. Hey. Haleluya. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nisiweze kupoteza muda kwa sababu ninaona muda nao unakwenda kabisa, unakimbia kimbia, na nikasema leo tutaomba. Sasa ngoja tuangalie kama tutaweza kumaliza mapema, tutaangalia utaratibu na tunaweza tukaomba sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Sasa nikasema leo tutakujifunza habari ya namna gani wachawi wanavyoweza kuhamisha mikono mtu. Mkono wako unaweza ukatumiwa na mtu na akauchukua kabisa, akaenda akaufanyia kazi, na wewe ukabaki na vitu vingine tofauti tofauti kabisa katika maisha yako. Kazi haziendi, biashara ukifanya haiendi, ukipata fedha unashangaa inapotea tu, hata umeweka mahali fulani, baada ya muda unashangaa haionekani. Kwa hiyo mikono ya mtu ndiyo imebeba kwa sehemu fulani asilimia kubwa ya maisha ya mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mikono. Kwa hiyo mikono ya mtu inaweza ikainuliwa na mikono ya mtu inaweza ikashushwa. Mikono ya mtu inaweza ikatiwa nguvu na mikono ya mtu inaweza ikaregezwa. Ikiregezwa mikono ya mtu na maisha yake yameregea. Ikiinuliwa mikono ya mtu na ushindi anao, na ndivyo maisha yake yanaendelea kuinuliwa. Sasa katika mikono ndimo Mungu anawaambia watu wake. Ukisoma vizuri katika Luka 16 ukianzia fungu lile la 17 na 18, anasema na ishara zitafuatana hao waniaminio. Anasema wale wanaomwamini Kristo Yesu, anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kumbe kwenye mikono kuna afya ya mtu, kwenye mikono kuna uzima wa mtu, kwenye mikono kuna mafanikio ya mtu, kwenye mikono, kwenye mikono. Kwa hiyo shetani anajua kwamba akikamata mikono ya mtu maisha ya mtu ameyafunga kabisa. Akiinamisha mikono ya mtu na maisha ya mtu ameinamisha. Sasa shetani hawezi kuja kama yeye unavyomuona, kama vile Mungu ambavyo hawezi kuja ukamwona kwa umbo lake. Mungu yuko namna gani? Mungu jinsi alivyo na makuhani ambao ni wachungaji, ambao ni mitume, ambao ni manabii, ni wainjilisti, ni walimu tulio nao pengine kwenye makanisa yetu tunakosali. Ndivyo hivyo hivyo shetani naye ana watu wake, manabii wake anao, ana watu wake kabisa, ana makuhani wake. Sasa makuhani wa shetani ni wapi? Makuhani wa shetani wale waganga wa kienyeji unaowaona. Makuhani wa shetani wapi? Ni wachawi ambao wanasumbua maisha ya watu. Makuhani wa shetani wapi? Ni wale wasoma nyota, wapiga ramli. Makuhani wa shetani ni wapi? Wapo ambao kazi yao ni kuharibu na kuzuia mafanikio ya mtu yasiweze kufanikiwa kabisa. Kazi yao ni kutuma giza kwenye maisha ya mtu. Kazi yao ni kuweka na kuchimba mashimo mbele ya mtu ili kila anachokifanya kisiweze kuonekana wala kuthibitika. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kuna makuhani wa shetani, lakini pia wako makuhani wa Mungu. Makuhani wa Mungu aliye hai husimama na kulitumia jina la Yesu Kristo na kuwafungua watu kabisa. Makuhani wa shetani wao ukienda kwao nao wana masharti yao, wanakuambia leta wembe mpya, watakuchanja mwili, watakatakata nyama zako na kuitoa sadaka damu yako kwa mashetani ili uweze kupata jibu, lakini na msaada upo. Maana yake ni kuendelea wewe kukuweka kafara kwa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unatembea lakini kumbe wewe ushatolewa sadaka, wewe ni sadaka ya shetani. Kwa hiyo ndio maana hata umeombewa uweze ukafunguka, kwa sababu tayari shetani anakuhesabu wewe ni sadaka yake. Kama ambavyo umetoka nyumbani unasema naenda kwenye mkutano au kesho naenda kanisani, umeandaa sadaka yako nyumbani, sio ya kwako, wakati wewe inahesabika ni ya Mungu. Na ukitaka ujue jambo hili ukasome Matendo ya Mitume, utaangalia habari za Safira na mume wake Anania, wakati wamekusudia kwenda kuuza sehemu ya shamba ili waipeleke mbele ya mitume. Wao waliuza, alafu sehemu ya kile walichokiuza walikificha. Na wakati Anania anaenda kwenye ile conference ya mitume, anafika anawaambia kwamba hiki nilichokiuza ndicho nimeleta. Petro anamkazia macho, anamwambia Anania, hii ndio sehemu ya shamba mliouza. Akasema ni kweli mzee, hii ndio tumeuza. Akamwambia kwa nini shetani ameuteka moyo wako na kumdanganya Roho Mtakatifu? Sasa kilipokuwa mali yako hakikuwa cha kwako, na ulipokusudia kumtolea Mungu, je, haikuwa cha kwako? Kumbe mtu anakusudia kumtolea Mungu wakati huo kinaama sio cha kwake, ni cha Mungu. Na hii ndio imeleta shida kwenye makanisa mengi. Watu wengi wanakuambia nimeshatoa sadaka za kila namna, nimeombewa kila namna, lakini sijaona mpenyo. Shida ni nini? Wanatoa sadaka zao, anatoa kabisa kanisani, lakini bado anabaki nayo. Ni nini? Sasa ukitaka ujue mtu ambaye amebaki na sadaka ni kwamba pengine amehamia kwenye kanisa lile, mchungaji hakuwa na koti kama nilionao. Baada ya siku mbili anamwona mchungaji amevaa koti, utasikia tu sadaka zetu hizi. Hizi sadaka zetu ndio amenunua baiskeli. Sadaka zetu ndio imemwezesha kununua pikipiki. Unamwona amejenga nyumba, ni sadaka zetu. Kumbe ni sadaka zao, sio za Mungu. Sasa maisha yako yanabaki kuwa hayana mpenyo, kwa sababu sadaka zile ni za kwako, hujamtolea Mungu wala Mungu hana nayo shida. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unapomtolea Mungu, kiache kiwe cha Mungu. Kama alivyompiga Anania na Safira mke wake, wakaanguka wakafa, ndivyo maisha ya watu wengi leo yamepigwa kabisa kwa laana ya Mungu, kwa sababu alimtolea Mungu, alafu baadaye wakaendelea kutangaza kule, tumetoa, tumemjengea mchungaji, tumemnunulia basikeli, tumemnunulia gari. Wao. Sijawahi kuona hata washirikina au wanaomwabudu shetani, wale mafrimasoni, ameua mtoto wake, ametoa sadaka ni ya mtoto wake au ya mke wake, ukasikia kabisa neno jitapa, nilimtoa mtoto wangu ndio maana nimepata mali. Hata ungemwambia kwamba huyu mtoto tuna mashaka ya kifo chake, ni wewe mhusika, mnaweza mkashitakiana mpaka kwenye uongozi wa serikali ya juu sana. Hawezi kukubali, hawezi kukubali. Lakini wale ambao wanasema wameokoka ni watu wa Mungu, wa Kristo wengi, sadaka zao wanapotoka kanisani watazitangaza hata mtaani. Nimekuja kukopa mama fulani saidia, na kwa sababu nilikuwa nimebakiza ka shilingi 500 ndiko nimepeleka sadaka kanisani. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii ni shida sana, ni shida sana. Kiroho hauko sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa naomba nisiweke hadithi nyingi, na kwa sababu muda wetu unakwenda, somo tulilonalo leo unasema kuinuliwa mikono iliyofungwa kichawi. Kuinuliwa mikono iliyofungwa kichawi. Yawezekana wewe mikono yako imefungwa kabisa, na kila unachokifanya hakifanikiwi. Kila unachokishika lazima kianguke. Kila unachokianzisha lazima kifie njiani. Kila unachokianzisha kinaharibikia njiani. Kuna watu, na jana nilikwambia, wamekopa mpaka kwenye mabenki masako, imefika wakati maisha yamekataa kabisa. Ni nini? Kazi ya mikono. Kama mikono yako adui amepanda pando iliyo baya, sahau maisha yako kuinuliwa kiroho au kimwili kufanikiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa mimi sitaki nikasema mengi, maana najua Biblia ndio imebeba sehemu tofauti tofauti za mikono. Hii mikono uliyo nayo, hebu angalia vizuri mkono wako. Uangalie vizuri. Ikiwezekana uchunguze hata na wajirani yako, mwambie huu ni mkono wako kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio nataka niongee na watu hao, hata walioko kule nyumbani wanaotusikiliza na ambao wamefuatilia vipindi vyetu. Pia unaweza ukavifuatilia vipindi vyetu kwenye YouTube. Unaingiza tu neno Betheli Online TV, utayapata mafundisho haya yote yamo mle. Betheli Online TV. Ukiingia kwenye YouTube unatupata kabisa. Nafikiri mengi unaweza kupata mle. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ukiingiza tu kwenye upande wa YouTube Betheli Online TV unayapata, inafunguka na utaona Masomo mengi tumeyaingiza ya video na maombezi ya kila namna, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa naomba uweke connection yako na mbingu hapa na mawasiliano yako yote na ufahamu wako, unisaidie kwa muda mchache ili twende pamoja, usije ukatoka hapa ukafika unaulizwa ulikuwa kwenye mkutano ndio umefundishwa nini, sijui. Kumbe maana yake mwili wako ulikuwa hapa, lakini nafsi yako ilishahamishwa muda mrefu. Tuna watu kwenye makanisa ni kama vile kopo, wamo makanisani lakini ni makopo. Uthamani wa mtu ni nafsi, ni roho ulio nao. Sasa roho yako ikiondoka na nafsi yako ikang'olewa, unabaki kuwa kopo. Hakuna lolote unaweza kulifanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata wangetangaza kanisa matangazo huwezi kujua. Kuna mwingine wakishasema kwamba sasa tumemaliza sifu au ni kwaya imemaliza, ndipo hapo hapo uelewa wake unakuwa umeishia hapo hapo. Ukimuuliza kingine kwamba mliendelea sana, mimi baada ya kumaliza kuimba tu kwaya sijui kilichoendelea. Ndani yake imeshahamishwa kabisa, haina lolote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama na wewe ni miongoni mwao leo, Mungu atupe tu muda, tutashughulika na vitu hiyo, yawezekana mbingu zita. Kwa hiyo mwenye maiki naomba tu anisaidie kusoma. Yeye aliye na maiki anisaidie kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, samani Nyakati wa pili sura ile ya 15. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 15. Na huko nyumbani wewe chukua tu Biblia tufuatane, kwa sababu najua walioko nyumbani ni wengi sana kuliko tulioko hapa. Lakini pia tulioko hapa ni wengi sana kuliko walioko nyumbani.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naona maelfu ya watu. Amen. Haya, Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 15, naomba nisomee fungu moja tu la 7, msomaji. Fungu moja tu la 7, tunaanzia hapo tuanze kuona kazi ya mikono ni nini na kwa nini shetani anawinda mikono. Kwa nini adui anawinda mikono? Kwa nini majini yanakamata mikono? Kwa nini wachawi wanafunga mikono ya watu? Kwa nini? Kwa nini? Sasa ndio tunataka tuanze kuangalia kimoja baada ya kingine kilicho kwenye mikono kupitia Biblia. Sasa Mambo ya Nyakati wa pili sura 15 17, naomba msomaji utusaidie hapo.
Nitasoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 15 na ule mstari wa 7.
Ndio neno linasema,
Neno la Mungu nasema, nanyi jipatieni nguvu,
anasema jipatie nguvu. Jirani yako jipatie nguvu. Mwambie jirani yako jipatie nguvu. Bwana anasema nanyi jipatieni nguvu.
wala mikono yenu isilegee,
Aha. Wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Maana yake itathibitika, itaonekana, itakuwa yenye kuzaa matunda. Kumbe mikono ya mtu ikitiwa nguvu, maana yake ndani yake katika ulimwengu wa roho, kila anachokifanya kupitia ile mikono kinakwenda kuchipua matunda yaliyo sahihi na kumfikisha kwenye kusudi la malengo yake. Kwa nini ile kazi ameifanya? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa adui anajua kabisa kwenye mikono yako imo nguvu, na ndio maana Bwana anasema, nikakwambia katika kitabu kile cha Marko sura ya 16 fungu la 17 ya kwamba na ishara itafuatana na hao wanaomwamini Kristo Yesu. Anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Kumbe ndani ya mikono ndimo ilimo nguvu yenye kuponya, ndani ya mikono ndimo ilimo dawa yenye kuleta afya kwa maisha ya mtu ambaye ana kansa, ambaye ana kisukari, ambaye ana TB, ambaye ana HIV, ambaye maisha yake yamegoma, afya kwenye biashara, afya ya ndoa, afya ya uchumi, iko kwenye mikono yao wanaomwamini Kristo Yesu. Na mimi nimetembea nayo leo kwa ajili ya kuponya biashara yako, nimetembea nayo leo kwa ajili ya kuponya ndoa yako, nimetembea nayo leo kwa ajili ya kuponya elimu yako, nimetembea nayo leo afya inayokwenda kuleta suluhisho la amani ya moyo wako na amani ya maisha yako kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe kwenye mikono imo nguvu ambayo inaweza ikambadilisha mtu maisha yake. Mikono, unaweza ukafanya kazi kwa nguvu sana. Kuna watu anafanya kazi masaa 8, tena kazi za nguvu, amechoka, hata akienda kulala hawezi akakumbuka amelala muda gani, na wakati mwingine anatamani kufiche, akija kujigoza kumbe ni saa 2, lakini ujira anaopata ni mchache sana. Anatumia nguvu nyingi, lakini faida anayoipata ni ndogo. Kuna watu wengine unamkuta anauza kahawa tu.